What up? It's your boy Kifaru TV. Nasema it's a home of infotainment. Maswala mengi yanajadiliwa hapa. Many thanks for the returning subscribers. Those who are yet to subscribe, make sure you subscribe. Road to 100,000 subscribers. Bila kupoteza muda, nataka tuongelee Mary Claire. Mary Claire ni ule msichana ambaye sasa anagonga vichwa za social media. Eti kwa nini alichomwa na pale na acid? I don't know it ilikuwa acid gani. Maybe it was sulfuric acid. We never know. Imagine ati sasa anataka kufanya mapenzi, kufanya harusi na yule ambaye alikuwa akimlipia fees pale shule ya campus, akamboot akasema, "Dade, sasa wewe you have been a stepping stone, ati mimi huwezi nioa." Yani tetesi tu, huyo jamaa kashika zogo akasema haiwezi, huyu ni investment yangu. Jamaa akaichukua ile acid, I don't know alitoa wapi, lakini acid ilitokea all from nowhere. Imagine akamchoma kwa uso, ati ule mwenye anafanya naye harusi ati asimfurahie. Yani ni masuala tu ya mapenzi. This love iko na mambo mingi. Mwingine alipigwa na shoka kule Eldoret. A very senior student of MTRH pale, anasema Moi University medical officer training as a student alipigwa na shoka pia, maana tu ya mapenzi. Na hii mapenzi ni nini? Ni kwani ni lazima ukuwe in love? Is it a must? Kama haufiki bei, kama you're not ready to be falling in love, don't waste somebody's time. Maana mambo ni mengi, masaa ati ndo machache. What are your thoughts about this lady kuchomwa na acid? Kwa sababu ni mambo inaleta shida hapa na pale, wanasema oh boy child, oh boy child, but alitumia pesa mingi. We don't advocate for such heinous act, but sisi kama Kifaru TV tunasema pole kwa familia ya Mary Claire ambaye alichomwa na acid, imagine kwa sura eti sasa hatatamaniwa tena. And what is your thoughts? Kwa sababu huyu amesomeshwa, anajua this is investment, somebody has tried his best kuchukua maloans pale na hapa anakusomesha, alafu wewe unaenda kumcheat. Vane, vane, ma ladies, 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 ladies. How many times tutakuwa tunawaita kwa sababu mnatuangusha ati these daughters of Jezebel. Check out mazee, si poa. Huyu ni msee ametumia pesa yake resources, ati Stella alirudi na ng'ombe. Ati amerudi na mtoto. Ilikuwa mwezi wa 15, sijui tarehe 15. Huyu jamaa amechukua pesa, ameuza ng'ombe zake, ameuza hata gari eti kumsomesha yule msichana, alafu eti anakuja na mtoto Mchinese. Yaani mambo tu maswala kama hayo. It's not so good. It's not so good to nini to be like that. To be like that. So it's very good. Mambo ya love, it's good. You have to take care. Kwa sababu wanasema it's very sacred to fall in love. To fall in love. So guys, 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 share your thoughts. Do you think it was justice for this heinous car act? Huyu kama the investor mwenye amelipa fees. Was it important? Na mbona uchukue jukumu la mzazi kusomesha msichana? Is it very fair? It's not very fair kwa sababu kuna jukumu la mzazi. Wacha mambo ya wazazi wafanye, walipe fare, walipe karo ya shule. Sijitike kwa mambo ya mapenzi ati unasomesha mwanadada, unasomesha mgulamu, maana mambo huchemuka. Kumekuwa na masuala mengi kama hayo. So si mara ya kwanza kuona masuala kama hayo yakitokea. Otherwise, pole kwa familia, sisi hatujaegemea upande wote. Ule wa kupigwa na shoka sijui Betty Kyallo pia alifanya shughuli fulani, anapelekwa Dubai, Joe anakuja anamnyoshea mapesa, anamwangushia mapesa na mambo kama hayo, eti anadondokea na vijana wadogo wadogo mabenten. So ni masuala tu ya mapenzi, we don't judge, we look but we don't judge. Otherwise, adios for now. This is Kifaru TV. Subscribe, like, share and don't forget to comment. Bye.